Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa huyajui kabla. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi ya leo naitwa Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau pia kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua simulizi mbalimbali ambazo utazipata katika channel yangu hiyo inayojulikana kwa jina la Manyanya Zakaria. Siku ya leo nakuletea historia au simulizi ya kweli kabisa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Goodluck Gozbert, ambaye anaenda kwa jina la The Game Changer of Gospel Music. Nyimbo ambazo zinapendwa sana za Goodluck Gozbert ni pamoja na Shukurani, Kama Si Wewe Bwana, Ipo Siku Yangu, Acha Waambiane, Nipe, Hawezi Kushindana, Mgambo. Mara nyingi nyimbo hizo hutumika kama tiba kwa watu wengi ambao hukutana magumu na ya kuumiza. Hivyo huwezi kuwa kinyume na mimi kuwa ndo mwimbaji wa muziki ambaye anakubalika sana kwa watu wote. Wacha tuangalie kidogo historia ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert, yani the game changer of gospel music. Alizaliwa mwaka 1990 katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza, huku akiwa ndo mtoto pekee wa kiume katika familia ya mzee Gozbert na wanne kuzaliwa baada ya kutanguliwa na dada zake watatu, huku akieleza kuwa ndo mtoto anayependwa na mamake mzazi, ambapo babake alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 2 pekee. Hivyo hajayaona mapenzi ya babake mzazi kwa zaidi ya miaka 28 hadi sasa. Mamake mzazi anaeleza kuwa Goodluck alianza kupenda mziki wa kidunia kwa maana ya Bongo Flava tangu akiwa mtoto mdogo sana, na alianza kurekodi nyimbo akiwa darasa la pili. Hivyo kwa maana hiyo sanaa ya mziki iko damuni kabisa, ambapo baada ya muda alijikuta ameshawishiwa kuachana na mziki wa kidunia na kuanza kujifunza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, na alianzia kuimba katika kwaya ya Tumaini katika kanisa la KKKT jijini Mwanza. Mama mzazi wa Goodluck Gozbert alimweleza The Game Changer of Gospel Music kuwa wakati na ujauzito wake alimwambia Mungu kuwa anataka mtoto huyo nitakayemzaa awe mtoto wa kiume na mtumikie Mungu, ambapo siku pia marehemu baba yake alikuwa amelewa sana siku ambayo anazaliwa. Hivyo mama Goodluck alikuwa na uchungu mkubwa sana kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri kati yao, hali ambayo ilimfanya aombe sana kwa Mungu kwa ajili ya ujauzito ambao alikuwa ameubeba. Katika maisha ya kawaida anaeleza kuwa mara baada ya babake kufariki dunia ndipo maisha yalijawa na tabu nyingi, hali ambayo ilimpelekea mamake mzazi kuanza kumfundisha mtoto wake Goodluck kufanya biashara pindi alipofika darasa la 4, ikizingatia kuwa ndo alikuwa mtoto wa kiume katika familia hiyo, na alikuwa anatoroka shuleni kwa ajili ya kwenda kuuza maziwa mitaani, kuuza mitumba na kuvua samaki katika ziwa Victoria. Katika mahojiano yake ya mwimbaji wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert, amekuwa akieleza mara kadhaa kuwa mama yake mzazi anampenda sana, kwani amemfunza elimu dunia katika kuamini unapokuwa unafanya kitu fulani katika maisha yako na mengine mengi ambayo anadai kuwa imemsaidia hadi leo kufika hapo alipo kwa mafanikio ambayo ameyavuna kupitia huduma yake. Goodluck Gozbert ambaye ndo game changer wa muziki wa Injili nchini Tanzania, na nyimbo zake zinapendwa na vijana zaidi. Hii ni kutokana na style ambayo anaimba.
Ni kama gospel flavor fulani, na kwa rahisi sana kwa nyimbo zake kupendwa sana, ambaye ana uwezo mzuri wa kutunga nyimbo nzuri za Injili pamoja na za kidunia, na pia ni mmoja wa wazalishaji bora sana katika tasnia ya muziki wa Injili katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. The Game Changer of Gospel Music anaeleza kuwa akiwa mtoto mdogo hakuwahi kufikiria kuokoka katika maisha yake, licha ya kwamba amezaliwa katika familia ya Kikristo lakini sio ya kilokole, hali ambayo mama yake alikuwa anamlazimisha kwenda kanisani, na muda mwingine alikuwa anakwepa kwa sababu alikuwa anaimba muziki wa kidunia kwa maana ya Bongo Flava. Kuhusu kusoma kwake, alisoma katika shule ya msingi Makongoro, na kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma shule ya sekondari Mwanza Baptisti, na kidato cha tano na cha sita alisoma shule mbili kwa maana Takwa High School na Mwakavuta High School, ambapo alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Sauti jijini Mwanza, lakini alishindwa kuendelea na masomo. Hii ni baada ya kukosa fedha za kukidhi mahitaji ya chuo, na hii ilitokana na huruma ya Goodluck kwa mama yake mzazi baada ya kumwona anahangaika sana kwa ajili ya kumsomesha, hivyo akaamua kuachana na suala hilo la kusoma ili kumpunguzia mzigo. Safari ya mziki wa Injili wa Goodluck Gozbert ilianza rasmi kutengenezwa mwaka 2004 pale ambapo aliamua kwenda kanisani mwaka huo. Lengo ilikuwa ni kwenda kujifunza kupiga gitaa, ndipo ikawa chanzo cha yeye kukutana Yesu Kristo. Lakini anaeleza kuwa baada ya siku ya kwanza kukanyaga kanisani, na bahati nzuri ilikuwa ni siku ya mazoezi ya kwaya, hivyo alifurahia sana, kwa maana alikuwa anatamani kujifunza gitaa na kuimba. Ndipo akapewa nafasi ya kuanza kuimba kwenye kwaya hiyo na kuwa mwalimu wao wa kuwafundisha sauti na soloisti katika kwaya Tumaini ya hapo kanisani akiwa jijini Mwanza. Baada ya siku kadhaa kupita, the game changer of gospel music alijikuta anatamani kubadili mziki wa kidunia na kuimba gospel kutoka na mafundisho ambayo alikuwa anayapata kanisani hapo. Na mwaka 2005 aliokoka rasmi, ambapo alianza kuimba kwaya Tumaini hadi mwaka 2008 ndipo akaachia albamu yake ya kwanza, na ilipofika mwaka 2012 akaachia albamu ya pili, na albamu zote hizo hazikuweza kufanya vizuri kwa ajili ya kumtambulisha katika ulimwengu wa sanaa ya mziki wa Injili. Lakini anaeleza kuwa alizidi kumwomba Mungu zaidi na kuweza kukata tamaa kabisa, kwani aliamini ipo siku yangu ambayo Mungu atamketisha na wakuu na kumheshimisha. Licha ya kwamba anaeleza kuwa alifukuzwa sana katika studio nyingi za kurekodi nyimbo kwa madai ya kwamba hawezi kuimba au hana fedha kuingia studio. The Game Changer of Gospel Music anazidi kueleza kuwa ndo chanzo cha kujifunza kwa mzalishaji wa mziki, kwa maana producer, ambapo Mungu alimfanyia wepesi kwa kujua namna ya kutengeneza wimbo akiwa jijini Mwanza. Na producer aliyemsaidia kujua mziki ni Selemani, ambaye alikuwa anamwachia studio yake kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao walikuwa wanakuja kurekodi wakati producer Selemani akiwa amechoka. Hivyo alikuwa anamuomba aingie studio awasaidie waimbaji kuingiza sauti, lakini baadaye alimwamini na kumfundisha vitu vingi katika sanaa hiyo. Ilipofika mwaka 2014 ndipo akaamua kuhamishia makazi yake jijini Dar es Salaam, na ndio ikawa mwanzo mzuri wa kuwa the game changer of gospel music, kwani mwaka huo aliweza kuachia albamu yake ya kwanza ambayo inaenda kwa jina Ipo Siku Yangu, wimbo ambao anadai kuwa ni historia ya maisha yake ambayo alikutana changamoto nyingi sana wakati anapambana kufikia ndoto zake katika sanaa hiyo, ambapo ndani yake kuna wimbo ambao ulivuma kweli kweli, ulienda kwa jina la Acha Waambiane. Nyimbo hizo zilifanya vizuri sana Hali ambayo ilipelekea vijana wengi au waimbaji wengi wa mziki wa Injili kuanza kubadilika kwa kuswitch au kubadilika namna kuimba ili waweze kuimba kama yeye. Na alifanikiwa kupenya kwa 100% katika mfumo ambao alikuja nao wa mziki. Kwa maana hapo nyuma alikuwa anaimba staili ambayo wengi walikuwa wameizoea kama waimbaji wengine wa mziki wa Injili. Lakini baada ya kubadilika kupitia albamu ya Ipo Siku Yangu, Mungu aliachilia kibali kikubwa sana kwake na kujikuta kila mahali anapata mialiko ya mikutano na mahojiano katika vyombo vya habari vya ndani ya nchi na nje ya nchi. The Game Changer of Gospel Music Goodluck Gozbert, ambaye kwa sasa anasifika kama bingwa wa kuandika mashairi mazuri ya nyimbo za waimbaji wa Bongo Flava, na alioweza kuandikia ni pamoja na Ben Pol, Baraka Da Prince, Mo Music, Ommy Dimpoz na wengine wengi. Huku yeye mara nyingi amekuwa akieleza kuwa hapendi sana kuweka wazi kuandika nyimbo zipi na zipi, na kwa sasa anadai kuwa ameacha kuandikia nyimbo hizo. Lengo ni kuepusha maswali mengi ambayo amekuwa akiulizwa mara kwa mara na waandishi wa habari. Kwa sasa Goodluck Gozbert ni mmoja wa waimbaji ambao wanapendwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na kujikuta anapata mialiko mingi katika makongamano au matamasha Injili. Na kuna wakati aliwahi kuitwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli kwenda kuimba katika moja mkutano wa rais huyo Ikulu jijini Dar es Salaam. Ili tokana kutoa wimbo ambao ulifanya vizuri kabisa wa Hawawezi Kushindana ambao aliutoa mwaka 2018 na ukapendwa kila mahali. Mara nyingi watu wengi humwelezea Goodluck kuwa mmoja ya mwimbaji wa muziki wa Injili mwenye uelewa mpana wa kuandika nyimbo nzuri na fupi ambazo hugusa watu moja kwa moja juu ya matatizo yao au mahitaji, bila kusahau katika ulimwengu wa roho. Safari yake ya muziki wa Injili ilizidi kupamba moto, huku akijizolea tuzo kadhaa katika muziki wake ikiwemo nchini Kenya na Tanzania na hata ukanda wa Afrika Mashariki, ambazo zilitokana kipaji chake na sauti yake nzuri na yenye mamlaka ya kulitaja jina la Yesu Kristo. Mwaka 2018 aliachia albamu yake ya nne ambayo ilienda kwa jina la Shukrani, ambayo ilifanya vizuri sana katika soko la muziki. Huku kwa sasa naeleza kuwa huenda mwaka huu 2021 akaachia albamu yake nyingine ambayo mashabiki wengi wanaisubiria kwa hamu sana katika ujio wake wa albamu ya tano. The Game Changer of Gospel Music anaeleza kuwa wimbo ambao anaupenda sana kati ya zote ni Shukrani, ambao anadai kuwa muda wote akikusikiliza utamani kumshukuru Mungu, kwa maana Mungu alikomtoa ni mbali sana, na sababu ya kufanya video kali na nzuri zenye gharama ni kuthibitisha kuwa anampenda Mungu wake, hivyo hataki kumdhalilisha kwa kufanya video za bei ya chini. Goodluck Gozbert ndio mwimbaji wa pili nchini Tanzania mwenye watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube wapatao zaidi ya milioni 55,360,000 na ambao wamesubscribe wakiwa ni zaidi ya 400,000 kupitia channel yake ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Goodluck Gozbert. Hii ni baada ya Zabron Singers ambao wanashikilia nafasi ya kwanza kwa kuwa na ufuatiliaji na watazamaji wengi wapatao zaidi ya milioni 73,940,000 katika mtandao huu wa YouTube. Mwaka 2019 Goodluck Gozbert, Wakristo wengi walishindwa kumwelewa baada ya kuimba wimbo ambao ulienda kwa jina la Nibadilishe, ambao walokole wengi walimponda kwa namna ambavyo ameimba na namna video ambavyo ameifanya kuwa iendane na maadili ya kilokole, hali ambayo anadai kuwa ilimwathiri kiroho kwa sehemu fulani, kwa maana kila alipokuwa anakutana watu wengi walimwambia umezingua katika kuimba, umeimba nini sasa, mbona kama Bongo Flava? Lakini baadaye watu wengi walielewa nini alimaanisha, na wimbo huo ukawa umeenea kila mahali na kupendwa na watu wa rika zote. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa historia na simulizi nzuri juu ya mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Mwanza, the game changer of gospel music, Goodluck Gozbert, ambaye amefanikiwa kuongeza kitu kipya katika tasnia hiyo kwa kuwachochea vijana wengi kufanya mziki wa namna afanyavyo yeye. Hivyo najua watu wengi wanasubiria kwa hamu kubwa sana juu ya ujio wa albamu yake ya 5, ambayo sijui itatoka mwezi upi na tarehe ipi. Wacha tusubiri tuone mawe gani ambayo atakuja nayo ya kuendelea kuuponda ufalme wa giza na kuendelea kumdidimiza shetani, huku akimwinua Mungu na Yesu Kristo kupitia nyimbo zake. Huenda ulitamani sana ningeendelea kumweleza the game changer of gospel music, lakini kwa leo naomba tuishie hapa. Kama utakuwa na maoni au ushauri juu ya Goodluck Gozbert, unaweza ukaachia komenti yako katika simulizi nzuri kabisa ya The Game Changer of Gospel Music. Simulizi imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Huku utakutana simulizi kede kede za imbaji wa nyimbo za Injili na simulizi zingine nyingi. Asante, uwe na siku njema.